Assalamu alaikum popote ulipo, karibu sana kwenye podcast yetu ya Behind the Style, na utakuwa nami always Irada Mahadhi. Nikikuongezea jopo la wanawake wawili kwa kila episode ambao wana bold stories at our soft space. Tuko mwezi wa tatu, ni mwezi ambao unatambulika kimataifa katika kumcelebrate mwanamke. And who are we not to celebrate these women who are from our country? Na wengi tunawafahamu, lakini wengi wao hawafahamiki, na tungependa kushare story zao ili nanyi mjifunze mawili matatu. Na leo nina ugeni mzito sana. Nina binti mdogo, lakini ni mkubwa sana kimaono, mkubwa kivyeo na mkubwa kiexperience pia. Na si binti tu, huyu ni daktari. Udaktari wake kaupata si kwa kutunukiwa kama zawadi, kaupata kwa kusomea. Namzungumzia Dr. Salma Idd. Karibu sana.
Asante sana.
Nimependa sana umefika kwa wakati.
Mm.
Inaonyesha huko vizuri sana kwenye time management. Na behind the scene ukawa unasema katika mafanikio kitu cha kwanza sana unatakiwa kufanikiwa kwenye time management, especially ukiwa na majukumu mengi.
Mm. Yes. Ndio.
Nikasema he, dokta sasa na majukumu yake. Wengi wanakufahamu kwenye mitandao ya kijamii kwa kukufuatilia kama mwanzilishi, mmoja kati ya waanzilishi wa Sisters in Iman, lakini umepata udaktari mwaka jana, right?
Sisters in Iman. Mwaka juzi, 2020.
Mwaka juzi, yes, mwaka juzi. Ehe, and I was so proud nilivyoona pale jina linabadilika, the titles.
Asante sana.
Lakini pia umekuwa ni kiongozi katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Ningependa utuambie na anayekufuatilia, Dr.
Mm.
Salma Idd hasa ni nani?
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa watu wengi ambao wananiona mtandaoni wanamjua Dr. Salma Idd ambaye ni msichana anayesimamia maendeleo ya wasichana wengine, ni mkurugenzi wa taasisi ya Sisters in Iman, ni kijana ambaye anajishughulisha na masuala ya climate. Lakini Dr. Salma Idd ni nani? Dr. Salma Idd ni binti wa kwanza kwa wazazi wangu, ni mtoto wa kwanza kwa wadogo zangu, ni binti msikivu, mnyenyekevu, mwenye upendo, mchapakazi, lakini pia ni binti ambaye anapenda kujitoa kwa ajili ya watu wake. Yeah, huyo ndiyo Dr. Salma halisi.
Okay.
Yes.
Tumuongelee Dr. Salma ambaye kwanza ni binti wa kwanza kwa kuzaliwa.
Yes.
So hii imekuja sana na the firstborn agenda.
Yeah.
Na naweza nikasema you have that firstborn syndrome, as in you are, kuna watu wengi nyuma yako wanakuangalia kama familia.
Yes.
Kwanza wewe ndo msomi wetu wa familia. Hilo nataka lifahamike. Na mimi kama, of course you are my daughter.
Yes.
Na mimi kama mama mdogo ninajivunia sana kuwa na binti wa kwanza ambaye ni daktari.
Yeah.
Na unapeperusha bendera ya the Mjata na Mtambo family vizuri sana Tanzania na kimataifa.
No. Yes.
Lakini ningependa kuongelea kwenye upande wa taasisi ambayo hii hasa ndo inakutambulisha. Tukisema Dr. Salma Idd ama wakati huo tukisema Salma, Salma Mjata, Salma Mtambo, inafuata nyuma yake ni Sisters in Iman.
Mm. Mm. Sisters in Iman, yes.
Ilikuwaje mkaanzisha Sisters in Iman?
Okay. Sisters in Iman ni taasisi iliyokuja kwa maono ama baada ya kupitia changamoto ambayo niliona kuna a gap inahitaji kuzibwa. Mimi kama binti ambaye tayari I'm bold, nina support, lakini nilipitia changamoto ya kuonekana kwa nini binti wa Kiislamu mdogo anakaa kwenye meza ya maamuzi. Nikaona kumbe tuko katika generation ya 21st century, lakini kuna watu akili ziko nyuma wakiamini kwamba binti na mtoto wa Kiislamu anatakiwa aolewe kwanza kabla ya kupata mafanikio mengine. Hiyo ndio ikanisukuma kuanzisha taasisi ya Sisters in Iman. Taasisi ya Sisters in Iman ni taasisi ambayo nimeanzisha na wenzangu wengine mabinti wa Kiislamu. Tuko katika nyanja mbalimbali ndani ya Sisters in Iman. Kuna mainjinia, kuna madaktari, kuna watu wa innovation. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jamii kuwa mtoto wa kike wa Kiislamu anaweza kupewa nafasi kwanza ya kupata elimu, kusimamia ndoto zake, lakini pia na masuala mengine ya ndoa na masuala mengine ya kifamilia yakaja. Jamii inahitaji kumsherehekea mtoto wa kike kwamba mtoto wa kike anaweza. Kuna msemo mmoja huwaga naupenda sana wa Mahir Zehra, anasema unapohakikisha unamsimamia mtoto wa kike basi jamii nzima inainuka, kwa sababu mtoto wa kike ndo anaenda na kuwa mama, mtoto wa kike ndo anaenda na kuwa mlezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi wanawake tumepewa hiyo karma na Mwenyezi Mungu kubwa sana. We are the community builder.
Yeah.
Yes.
And katika Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yes.
Na that's why nikaanza kabisa na hii taasisi ya Sisters in Imani, kwa sababu kila mwaka huwa
Yes. Iftar Gala.
mnafanya Iftar Gala.
Yes.
Na mimi ni mmoja kati ya wadau ambao huwa tunahudhuria Iftar Gala.
Very so kuzuia tu supporter wetu mkubwa sana behind the scene.
Yes. I'm so proud kwa hicho mnachokifanya, lakini tunaona taasisi tofauti ambazo zinafanya fundraising, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani moja kati ya vitu ambavyo tunahamasishwa kufanya zaidi ni kuwafikia wale ambao hawajiwezi, ikiwa katika kuwafutarisha, kujumuika nao baada ya mfungo, kuwawezesha kusherehekea sikukuu ya Eid na vitu kama hivyo.
Yes. Aiwa.
Lakini mimi kuna swali huwa najiuliza. Tukishafanya zile kongamano ama tukifanya iftar ama tukifanya gala zozote, lakini katika mwezi wa Ramadhani huwa tunaalikana watu ambao kwanza tunajiweza, wote tuna uwezo, asilimia kubwa tunanunua ticket, tunakuja pale, tuna uwezo pale. Mnakuwa mnalenga nini hasa? Kwa sababu wote tunakuja pale, to be honest, wengi tuna uwezo wa kufuturu majumbani kwetu.
Naam.
Huwa tunaitana pale, na ni kitu ambacho ningependa sana kukiaddress especially katika jamii. Tunavyofanya mialiko ya iftars, tunaalikana either majumbani, either kwa kuchagua sehemu maalum ambayo tukaita watu wakafuturisha pale. Lengo letu huwa kuchuma thawabu kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba ukimfuturisha mtu na yeye unapata thawabu sawa na yule ambaye amefunga. Tunafuturishana kupata thawabu, tunafuturishana katika hali ya kujumuika pamoja, au tunafuturishana lengo likiwa nini? Kama Muislamu na kama mwanzilishi wa Sisters in Imani, lengo lenu la kutuita na kufuturu na sisi pale, ili hali mkijua sisi watu wengi tunakuja pale tuna uwezo, lengo lenu huwa ni nini?
Okay. Kwanza Iftar Gala, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, mwaka huu itakuwa ni mwaka wetu wa 5. Na kwa nini Iftar Gala? Iftar Gala imekuwa ni platform ya kuwakutanisha watu wenye uwezo kwa ajili ya kufundraise, kuwapelekea wale sasa wasiojiweza. Na ndio maana tunajitahidi sana. Iftar Gala huwaga inafanyika kwenye 10 la kwanza au katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale watu wenye uwezo tunaoalika pale tunawafundraisisha, lakini pia tunawauzia ticket. Zile ticket, zile pesa tunazozipata ndo zinaenda kununua mahitaji. Ukipitia kwenye platform zetu za mitandaoni unaona kabisa baada ya gala huwa tunapeleka futari kwa watoto yatima, huwa tunawanunulia nguo za sikukuu. Kwa hiyo zile pesa ambazo zinapatikana kutoka kwa wenye uwezo tunapeleka kwa wenye uhitaji. Hilo ndio lengo kubwa la Iftar Gala.
Okay, that's nice.
Yes.
That's nice. Na ningetaka kutoa hamasa juu ya uwazi wa zoezi zima linavyofanyika.
Yes. Yes.
Kama umesema tukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini I feel like kuwe na more awareness ya kile kinachopatikana na kuwe na mwendelezo pia.
Yes. Yes.
Kwa sababu nimeona especially wewe unajaribu kufikia wanawake na wasichana zaidi ya 3,000 katika uongozi wako, kuwainua kimaisha.
Yes. Yeah. Yeah.
Je, ningependa kujua mwendelezo baada ya hizi iftars, yani zile day activities unazozifanya ili kuweza kuachieve ile lengo lako la uongozi na kuonesha mfano kama msichana unavyofanya decision making, unajaribu kutumia taasisi kama Sisters in Iman kama a tool ya kudrive your core objectives za kufikia wasichana na kuwa elevate ili at the end of the day tuwe na a lot of Dr.
Oh. Yes.
Salma Idis. So the day to day activity ya wewe kufikia hili lengo lako la uongozi, kuweza kuinua zaidi ya mabinti 3,000 sio jambo dogo.
Yes.
So take us through that.
Shukuru Mungu. No.
Yani how do you achieve it now? Yani umestrategize vipi ili kuweza kuachieve that goal yako?
Okay. Mbali na Iftar Gala, sisi kama Sisters in Iman tuna mentorship programs na tuna activities mbalimbali. Huwa tunakuaga na training aina mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kwenye slogan yetu ambayo tunaisimamia kwenye Sisters in Iman ni Women Economic Development for Sustainable Tomorrow. Ni kumsaidia mtoto na binti wa kike kusimama imara katika uchumi, lakini pia katika masuala mazima ya uongozi kwa ajili ya maendeleo endelevu ya leo na kesho. Kwa hiyo kupitia hizi program mbalimbali, kwa mfano Mwezi uliopita tu tulikuwa tuna financial literacy and halal investment training, ambapo tulichukua wanawake wadogo wa Kiislamu wajasiriamali, tukawafundisha finance management, ni namna gani wanaweza kusimamia pesa zao, ni namna gani ambapo wanaweza kusimamia biashara zao, ni namna gani wanaweza kufanya halal investment. Sasa kumekuwa kuna investment platform nyingi, lakini sisi Waislamu tunaenda tufanya investment, kumbe hiyo investment sio halal. Kwa hiyo mali yako inakuwa haina baraka.
Unavotoka international huwa unaenda kufanya nini huko? Unaenda kupeleka ajenda gani huko? Maana nakusikia mara huko Russia, the other day nimekuona huko Zambia.
Okay.
Yani huko huwa unapeleka ajenda gani huko, dada yangu?
Okay.
Yeah.
Sasa mwaka 2022 nilikuwa mention kama moja ya vijana wa kike 100 ambao wanafanya vizuri, na ile kwangu ilikuwa hamasa na ku burn the flame in me, kuona sasa kumbe naweza nikawa nafanya vitu lakini jamii inaniona.
Yeah.
Na alhamdulillah waga napata message nyingi sana kwenye inbox yangu, dada nakupenda, you are my role model, nataka kuwa kama wewe. Kwa hiyo ndo hawa vijana tunawafanyia mentorship programs.
Yeah.
So mimi kuonekana katika majukwaa ya kimataifa, kwanza mialiko yote naipata kupitia taasisi yangu ya Sisters in Iman.
Okay.
Wanaona kazi zangu. Na kwa nini napata mialiko hii? Kwa sababu I have something tangible ambacho naenda kukiwasilisha. Hizi meza za kimataifa zinahitaji innovation, ubunifu, unaleta nini katika meza? Sio kila mtu anapata nafasi hiyo. Nilikuwa napata maswali kama hayo, wewe kila siku unasafiri, wanaishi labda naletewa. Siku moja wakati nafanya application ya mwaliko mmoja, nikampa na mwenzangu apply. Akaniambia, ndugu yangu nimeishia katikati. Kumbe ndio inakuwa ngumu hivi. Nikamwambia hakuna kitu rahisi kwa sababu all those application na mialiko mingi mimi nimeshajiwekea I deal with women economic empowerment.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo napenda kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo ninapoona kitu chochote ambacho kitaniongezea maarifa na apply, naenda. Napotoka kule nje napata networks, napata kufahamiana na watu na kujenga partnership kwa ajili ya taasisi yangu, kwa sababu nina maoni makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sitaki Sisters in Iman ishie tu leo Dar es Salaam Tanzania. Nataka siku nyingine ikitajwa Sisters in Iman hata Dubai, it's recognized.
Yeah.
Yes.
That's very nice. Nimependa sana kwamba wasione tu vinaelea.
Vinaundwa.
Yes, vinaundwa. Basi huyo ni Salma Idd, doctor.
Yeah, doctor.
Nirekebishe hapo, doctor, isisahaulike ndugu yangu, kusoma ni kazi sana.
Isisahaulike doctor.
Mi nawaambia watu kusoma ingekuwa ni for everyone, basi kila mtu angekuwa yuko darasani anasoma. Kusoma is not for everyone. Sasa hivi unasomea kitu gani?
Sasa hivi nimepumzika kidogo jamani. Nimepumzika kidogo.
Yeah, vipi mambo ya
Yes. Lakini napenda kusoma kwa sababu inaongeza maarifa.
Yeah.
Unajua unaposoma inafuta ujinga. Hata Mtume kitu cha kwanza aliambiwa iqra, soma.
Sallallahu alaihi wasallam. Liko jina la yeah.
Kwa hiyo hata katika dini yetu ya Uislamu elimu imepewa kipaumbele cha hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo nasaha kwa mabinti wenzangu wanawake, tujishughulishe katika kutafuta elimu na maarifa, kwani hutusogezea hizi fursa za karibu.
Yeah.
Yes.
Yeah. Sasa nyinyi mabinti wasomi nyinyi. Nyinyi mabinti wasomi. Tukienda kwenye uhalisia wa wanaume zetu wa Kiafrika, wa Kitanzania, asilimia kubwa sana huwa bado kuna wengine wako katika ule mfumo wa
Msume dumu wanakuona like you're intimidating.
yes. Umeolewa, right?
Aiwa.
Mashallah, mashallah. Kwanza ulininyima harusi mwanangu, juu ya nini? Nimekaa kwenye simu naangalia, naona picha zinapostiwa. Mwenye umevaa, umechora mapiko na zile picha zenu mnaeka hivi vikono. Tuone pete, tuone pete na mapiko na joho la bwana harusi. I was like, wait a minute. Huyu mtoto kaolewa lini? Mbona kaninyima harusi? What happened there? Bwana harusi mpaka leo hatumjui wengine.
Siku chini ya carpet, kinijua mimi inatosha.
Umeolewa chini ya kame. Jamani, Mwenyezi Mungu alisema tusitangaze courtship, tutangaze ndoa.
Si mliona?
Basi hata shemeji tukimwona wengine hapa mkwe wetu tukimwona tupate kumjua ndo huyu mkwe wetu.
Nitakutumia picha basi baada ya session.
Usitufanyie hivyo. I believe wengi sana they were shocked with the news.
Yeah, very.
Of course it's a good news, but we were shocked kwamba kwa the way tunavyokujua.
Yeah, kwa the way watu wanaona.
First born ni kweli, lakini mwanangu na wewe ni mpana. Yaani ni mpana kwa maana kwamba una vishindo vyako.
Mama.
Una vishindo, yes, una vishindo in a good way yani. Ukiingia sehemu unaonekana Salma kaingia.
Yeah.
Na hata huko una stand out. Tulikuwa tunaongea off camera, unasema ukiingia sehemu unaonekana.
First of all because of your hijab, the way unavaa modesty, which is good, inakupa your identity, lakini you have something in you, ukiingia lazima, yani you can, yani your presence can be felt throughout the room.
It's the aura.
The aura, thank you. Kwa hiyo sisi tulivyotegemea harusi yako, ndugu yangu, tutaanza kwanza hina party, big party, kitchen party, na mama mtambo, the mjatas wote, yani tutafanywa shengesha hizo mpaka tunaenda kufunga hiyo ndoa.
Yeah, I surprised a lot of people.
Yes, why was that? Na mwenza wako sasa juu ya activities unazozifanya, how intimidated?
Okay. Kwanza, why is that? Katika vitu ambavyo nilikuwa nafanya, I said my personal life itakuwa off the internet. Kwa sababu kuna tendency sisi watu ambao kidogo kwenye internet tuna shine, mara nyingine unaweza ukakosea sehemu, watu wakatafuta familia yako kuiattack. Ndio maana kwenye swala zima la personal lifestyle imekuwa kidogo nikili separate na masuala ya mitandao kwa sababu hiyo. Na kwa nini kuhusiana na mwenza wangu, is he intimidated au vipi? Ni mtu ambaye anaijua career yangu, ananielewa. Hata hizi applications sometimes yeye mwenyewe ndo ananisaidia kuapply.
Oh, mashallah.
Ni msomi. Ehe.
Mke mwenyewe dokta, unadhani mume inakuwaje hapo?
Ni msomi, kwa hiyo ni mwelewa, anaelewa. As long as nafanya kazi zangu bila kuvuka au kuvunja zile tuseme misingi tulioiwekea, it's normal. It's very normal. And kitu kingine katika swala la kwanza unauliza Dr. Salma ni nani? Ukimwona yule Dr. Salma anasimama jukwaani anaongea, sio Dr. Salma ambaye utamkuta nyumbani. Ni mnyenyekevu sana.
Ndio.
Hata yeye mwenyewe siku moja alinikuta nyumbani akasema, dada, natamani ungemuona Dr. Salma huyu wa nyumbani is way different na yule ambaye yuko mitandaoni. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua kwa nini wanawake wenye career muda mwingine wanaume wanakuwa wanatuogopa? Ni the way mtu anashindwa kuitofautisha career yake na maisha halisi ya nyumbani. Sisi Waislamu tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Wewe hata uwe na udaktari elimu 7, lakini mume wako nyumbani ni qawamun, ni kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo heshima hapo ya kuwaheshimu wao kaka zetu, kwa sababu Quran tayari imeshatuelekeza tuwaheshimu.
Yeah. Now how do you do that?
How do I do that?
In reality now, how do you do that?
How do I do that?
Yeah.
Basi ni assessment tu Mwenyezi Mungu amenijalia. Ni swala zima la emotional intelligence na naamini ni katika kujua majukumu yako.
Yeah.
Unatakiwa ujue, yani ukuwe kuna mipaka. Kuna mpaka wa kazini, kuna mpaka wa nyumbani, kuna natakiwa ni react hivi sehemu fulani. That's it. Kwa hiyo kinachowafanya wanawake wengi wenye career, yani anataka kuwa CEO nyumbani, anataka kuwa CEO ofisini, wanaume hawapendi hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ndoa yako ina muda gani?
So hawapendi. Ndo tumeamrishwa wanaume ni kawamun wetu, yani ni viongozi wetu, tutake tusitake.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ndoa yako ina muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Ah, mashallah. Bado mpo kwenye honeymoon phase tunaita. Jamani, that was Dr. Salma Idd. Tutaenda mapumziko mafupi, tutarudi tena. Bado tuko Behind the Style. Yes, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani and this is Ramadan edition. Na pia tuna celebrate International Women's Day. The whole month ya mwezi March ni for wanawake kimataifa kuja celebrate. Na leo katika hii podcast yetu tuko na Dr. Salma Idd. Katika nominations na majukwaa uliohudhuria kimataifa ambayo nilikuuliza why unaenda kimataifa, kinachokupeleka kule nini, lakini nimegundua uliwakilisha Tanzania kwenye 4th Euro-Asian Women's Forum kule St. Petersburg.
Yeah.
Ilikuwaje ukafika huko?
Story yake imeanza ni mbali sana. At first mi mara yangu ya kwanza naenda Urusi, nilienda kwenye mkutano mkubwa wa uchumi, kwa sababu mimi nasimamia Sisters in Iman kwenye masuala ya kumuinua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo nika-apply ili niweze kujifunza wenzetu wanafanyaje fanyaje ili nilete ule ujuzi hapa nyumbani Tanzania. Na kitu kikubwa uwaga napenda nikienda kwenye majukwaa ya kitaifa ni kubeba uwakilishi wanatokea wapi.
Yeah.
Yaani mimi nimekunywa maji ya bendera kama Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. So I remember ilikuwa ni closing remark hiyo siku kwenye SPIEF ambapo rais wa Urusi Putin alikuwa anakuja kutoa hotuba kwenye huo mkutano.
So ulianzia SPIEF.
Yeah, nilianzia
SPIEF ni nini for manufaa ya wanaotutazama?
Okay, SPIEF ni St. Petersburg International Economic Forum. Ni mkutano mkubwa wa kiuchumi ambao unafanyika St.
Okay.
Petersburg. Kwa Urusi, katika miji ambayo inafanya vizuri katika masuala ya uchumi, katika masuala ya tourism, ya innovation and technology ni St. Petersburg. Kwa hiyo huo mkutano waga unafanyika pale kila mwaka.
Okay.
Unachukua mataasisi, makampuni kutoka all around the world wanaenda kujifunza pale na kukutana, kuconnect na kutengeneza biashara. So niliapply kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza kwa ajili ya kuleta hao manufaa na ujuzi kwenye taasisi yangu ya Sisters in Iman.
Huo ulikuwa mwaka gani?
That was in 2024.
Okay.
Yeah. So hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni siku ya Mheshimiwa Putin anakuja kutoa high delegation level. Kwa hiyo ni viongozi peke yake wa kiserikali walikuwa wanaruhusiwa kuingia kwenye huo mkutano. Mimi ndugu yako nimefika pale, nilikuwa nimevaa suti yangu nyeupe, lakini nimeweka bendera ya Tanzania katika bega.
Okay.
Kwa natembea. Sasa wakati natembea nikasikia mtu ananiita kwa Kiswahili, nilishtuka.
Yeah.
Nimekaa wiki 2 pale naongea Kiingereza, jamani kinachosha.
I know. And hichi kitu watu ukiwa nje ya nchi ukikutana na mtu akikusalimia Kiswahili, you be like, hata kama mjuani, hata kama ni Mkenya, hata kama Muuganda, yani una connect naye, yani yes.
Nikashtuka, I was so happy. Yani very, I was the only Tanzanian, all East African. So yani katika mkutano wa watu 20,000, Mtanzania peke yako, East Africa peke yako, yani it was a privilege. Kwa hiyo niliposikia mtu anaongea Kiswahili, ili nikasema, ni nani?
Yeah.
Habari, salama, umepita na hiyo bendera yako ya Tanzania, balozi wako wa Urusi hapa Tanzania amekuona, amekuita uende ukamsalimia.
Yeah.
So nikatoka nikaenda nikamsalimia balozi wetu.
Yeah.
Akanambia, umefikaje hapa? Yeye mwenyewe alikuwa ameshangaa.
Yeah.
Yaani umefikaje hapa? Nikamwambia nina rafiki yangu alinitumia application. Huyo rafiki yangu ni Mnigeria lakini anasoma Urusi. Nika apply and nimepata. Kwa hiyo nimekuja. Kwa Mtanzania peke yako? Nikamwambia Mtanzania peke yangu. Umepata access ya kuingia kwenye high delegation ya kumuona Putin?
Putin, yes.
Nikamwambia baba sijapata. Akanambia utaingia na delegation yangu ya ubalozini.
Wow.
That was amazing.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikapata kuingia kule kwenye high level delegation ambapo wanaingia maraisi, mawaziri kutoka nchi mbalimbali kumsikiliza.
Yeah.
Tukizungumzia marais ambao wana influence duniani.
Look at the way I'm beaming with smile. Yani, like, I'm so proud of you.
Yeah, yani tukizungumzia marais ambao wana influence duniani, huwezi ukamwacha Putin.
Of course.
So it was yani niliandika kila sehemu, jamani, leo nimeweza kumuona Putin.
Yeah.
Yani hata kama kwa mbali, lakini nimeingia kwenye session ambayo yupo anafanya.
Yeah. Yes. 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 Yes.
So after that nikatengeneza mahusiano mazuri sana na ubalozi wangu wa Russia, yani wa Tanzania in Russia.
Yes. Wa Tanzania, Russia. Yeah.
So after that, yani nili attend vizuri kwenye ile session paka ukiingia hata leo kwenye website ya ubalozi wa Urusi Tanzania utanikuta.
Ndio.
A young Tanzanian girl making waves in SPIEF.
Yeah.
So from there, yani my name started hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kukaa kuna hilo Eurasian Women Forum, yes, ambao ulikuwa ni mkutano wa bunge la Europe na wanawake wa Asia, wanatengeneza ni namna gani wanaweza ku strengthen peace, cooperation na biashara kati ya kule, lakini wanawake wa Afrika tulialikwa kama observers, lakini ni wanawake wa aina gani?
The Eurasian, yes. Okay.
Wanawake viongozi. And from Tanzania you can't imagine, ni wanawake watatu tulienda kuwakilisha katika huo mkutano.
Wow. Wow.
Mheshimiwa Tulia Ackson, Balozi Mulamula na Dr. Salma Idd.
Wow. Na hata hayo majina uliounganishwa nayo, nadhani Dr.
Yeah.
Tulia Ackson by then alikuwa ndio mwenyekiti wa spika wa bunge za duniani, ya kimataifa.
Duniani, yes. Na aliweza kuzungumza pia katika ule mkutano, so it gave me like, oh wow, that is speaker wangu.
Na yes. Ndio.
Unajua ile there is a feeling ukiona mtu wa nyumbani anafanya vitu vikubwa.
Yes, yes.
Yeah.
Wow. Uliondoka na nini that day ambacho kilikubadilisha maono yako kama mwanamke na msichana ambaye unaelekea kwenye, yani unatembea kwenye njia ya uongozi, lakini at the same time ulivyokuja Tanzania ulileta vipi badiliko lililotokana na the Eurasian Forum?
Yani kwanza Okay, kitu cha kwanza niliona ni namna gani ya uongozi wenzetu wanafanya. Hilo la kwanza, lakini pia kule kuliniletea a niche kwamba tusijichukulie poa kama wanawake.
Yeah.
Kuna wanawake ambao wako katika haya mabunge ya duniani makubwa, wanafanya vitu vikubwa.
Yeah. Cool.
Kwa hiyo ile mentality ilinitengeneza mimi kuwa Salma imara zaidi na kuweza kutengeneza mabinti wengine ambao ni imara.
Yeah. Yeah.
Tunategemea dunia ya sasa, tunasema mwanamke ndiyo kiongozi, ni chombo cha maendeleo.
Mm.
So ile ilinipa mimi hamasa kuona kwamba kuna bunge kabisa la wanawake watupu, hakuna mwanaume hata mmoja, wanawake watupu, na wanafanya mambo yao, misingi yao, mikakati na inaendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes.
Sisi wanawake ni wa thamani sana, tunaweza.
Yeah. Yeah.
Yes.
Na kwa hapa Tanzania nikijaribu kudadavua uongozi wako ni wa aina gani?
Yeah.
Tukija kwenye the Sisters in Iman, kabla haijaja kwa Sisters in Iman, hapa Tanzania especially kwenye wanawake wa Kiislamu tuna forums tofauti tofauti ikiwepo Sisters in Iman, na umekuwa ni mmoja kati ya waanzilishi ambao chimbuko la Sisters in Iman liliweza pia either kuinspire au kwa namna moja ama nyingine kuhamasisha na wengine kwenda kufungua forum zao wenyewe.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Na tunayo mifano hai ya mabinti ambao baada ya kufanya Sisters in Iman mkiwa pamoja wakaenda kufanya jambo lao jingine. Hii inaleta picha ya aina gani kati ya wanawake kufanya kazi pamoja kama viongozi na the clash of ideas when it comes to leading now?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay. Napataga swali kama hilo, watu waga wananiuliza, huu ni mwaka wa 5 Sisters in Iman, tunawaona mkiwa pamoja, mkiwa na furaha, yani siku zote nyie ni watu ambao mko bubbly. Hatujazoea hivyo, tumeshazoea wanawake watakaa mwaka mmoja wa pili wataclash.
Mm-hmm.
Lakini kwako kwa nini imekuwa hivyo? I think ni namna ya uongozi.
Yeah.
Mimi kwenye taasisi ya Sisters in Iman, the way nimeruhusu, mimi sio kiongozi peke yake. I believe in team working. Naamini katika kufanya kazi kwa pamoja, kusikiliza maoni ya kila mtu na kuyachakata kwa ajili ya maendeleo yetu wote pamoja.
Mm-hmm.
Ingawa mara nyingine kuna kuwaga kuna sintofahamu, kwa sababu hata vikombe vikikaa kwenye kabati huwa vinagusana, lakini mara zote tumekuwa ni watu wa kusikilizana kwa unyenyekevu, kwa masikilizano, kwa sababu tunaamini wote tunajenga nyumba moja.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm-hmm.
Lengo letu ni kuwa mfano kwa mabinti wengine, kuonyesha kwamba inawezekana. Sasa tukianza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, it's too sad.
Mm-hmm.
At the end of the day, keki ni kubwa sana, kila mtu atapata kipande chake.
Yeah. Yeah. Everybody yes, very true.
Alafu pia tutoe ile dhana potofu ya unajua kuna huo msemo wanasema, maendeleo ya mwanamke yanatokana na mwanaume, au mwanamke anguko lake linatokana na mwanamke mwenzake.
Mm. Mwanamke mwenzie.
Hapana, tutoe hiyo mindset. I think ule msemo umetuharibu sana. Inafika a point sasa wanawake tunaonana sisi wenyewe kwa wenyewe ni kama competition.
Yeah.
We are not competition, we are sisters.
Yeah.
Ndio maana tukaitwa sisters.
Sisters in.
We are supposed to be there uplifting one another. Mi watu huwaga wananiambia, Salma, yani wewe una roho ya kipekee yako.
Yeah.
Mimi naweza nikakutana na fursa, naambiwa it needs you to be there.
Mm-hmm.
Nasema hapana, hii fursa imekuja kwangu, lakini nahisi Dr. Nasra ndo anaweza kaifanya vizuri zaidi kushinda mimi.
Yeah.
It's very rare kukuta kitu kama hicho.
True.
Kwa mimi naamini katika kupeana nafasi,
Mm-hmm.
kufanya kazi kwa pamoja as a team, kusikilizana as long as tunajenga nyumba moja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Natamani kuona siku moja maendeleo ya wanawake hayo yametokana na wanawake wenyewe. We are very powerful.
Very.
We are very powerful wanawake.
Mm.
Tukisimama imara pamoja, we will build nations.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
We need to change the narratives kama ulivyosema.
Yes. Apart from narratives, pia kuna mfumo dumu ambao uko kwenye vichwa vya wanawake.
I feel like hizi propaganda zimekuwa inflated kwetu. Unajua vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na by them forums, books, newspapers na nini, kuna agenda zinafanyika behind either kumdidimiza mwanamke kwa sababu they know women are very powerful na they know hata ile, ndio maana these civil rights activists walivyoenda kupambania wanawake kuanza kupiga kura ilikuwa ni quite a milestone achievement, kwa sababu wanajua wanawake tunawa outnumber pia wanaume, tunawa outnumber wanaume na powerful yetu.
Yes, we are very powerful. Tuna outnumber, lakini pia we are very powerful. Iko ni kibali Mwenyezi Mungu ametupa.
Yes, ni kweli kabisa, na tunaweza kuhamasisha Asilimia kubwa sana ya watu kubadilisha mindset zao pia.
Sababu mwanamke naturally ameumbwa ni mlezi.
Nurtures, yes, we are nurturers. So kama tunaweza kuendesha nyumba nyumbani pale, tukaendesha familia zetu na watoto wetu, tukahakikisha mtoto asubuhi anakula, amevaa vizuri, amepiga mswaki vizuri, yani zile tunazoanza asubuhi zile watoto nini.
And there is something, let me tell you a short example. Women are automatically made multitasks.
Yes,
Hiyo ni kibali Mwenyezi Mungu ametupa.
true.
Mwanamke utaamka asubuhi, utamwandalia mumeo chai, utampigia pasi mtoto, bado utaenda kazini, utakuwa CEO, utafanya kila kitu. Hicho ni kibali ametupa.
Yeah, na utarudi nyumbani the same time na mume wako, lakini wewe utaingia kufanya kazi nyingine wakati yeye kaka.
Utaingia jikoni, utapika.
Exactly. So they know this.
So that is, ukitaka kuona tu the power we have, it's in the things we do.
Yeah.
We can do 7 things at a time without kuchoka.
Very true.
Yeah.
So they know that. Ndio maana wanapandikiza hizi propagandas kwamba mwanamke, yes, mwanamke adui ni mwanamke ni mwanamke mwenyewe, sijui na nini.
Na mifumo dume, wanawake.
So I like that kwamba unaenda kuchange the narrative kwamba wanawake tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mzuri kabisa na tukipendana with upendo, respect, yeah, upendo, respect na kutambua uwezo wa kila mmoja wetu.
Yeah. Tukipendana. Kwa kila mmoja wetu.
Nimependa hiyo kwamba unajua vidole hata hivi vitano havifanani na uwezo wa watu kwenye performance wise pia haufanani.
Havifanani. Havifanani.
Ndio maana kuna dokta wa mifugo, kuna dokta wa moyo, kuna dokta wa nini, huwezi kukuta
Na kuna Dr. Salma Idd wa philosophy.
kwa hiyo kitendo cha kuweza kupass on fursas bila kuzikalia kwa kutambua mwenzako ana uwezo wa kuperform hichi kitu na akapeperusha bendera, nimependa sana hiyo hapo na nikupe kongole zako.
Anaweza. Asante
Bado tuko na Dr. Salma Idd, tutarudi tena, bado tuko Behind the Style. Wanawake tunatambulikwa ama tuko labeled kama emotional creatures, lakini kitu ambacho nataka tujivunie wanawake when it comes to perseverance na resiliency, wanawake hizi features tunazo sana, na especially Dr.
sana.
Salma kwenye swala zima la uongozi.
Naam.
Ukiwa kama kiongozi, tena kiongozi mwanamke, nyuma yako kuna watu wanakutegemea kwenye decision making, kwenye policy making, kwenye kustrategize agendas.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Kama mwanamke ambaye ni kiongozi, sometimes it reaches a point unaweza either uka break au ukapimwa level yako ya resilience iko vipi.
Yes, no, ukweli kabisa.
Ehe. Either katika uongozi wako pale ofisini, ukitoka nyumbani kwako huko saa ingine mume kakuvuruga, unakuja pale unakutana na some application that you need to apply, and then wanakuja your co-founders wanakuambia sasa we need to plan the next iftar gala iweje nini na nini. So ilishai kukukuta changamoto ambayo you almost reach a point to ka break, na how did you come out of it?
Yeah.
Na mwanamke anayekutazama, binti anayekutazama, when they are facing such scenarios, waweze kuiendea vipi kutokana na experience yako uliopitia?
Okay.
Lakini tuangalie upeo wako sasa kama daktari, ushauri vipi hawa mabinti na wanawake wengi wanaoenda kuendea uongozi wakikutana na such scenarios wafanye vipi?
Okay. Kusema ukweli, nimeshapitia changamoto ambayo nilifika a point nikalia, nikasema tena ni katika uanzishaji wa taasisi ya Sisters in Iman, unakutana na watu wanakuvunja moyo kabisa. He, we nayo utaishia wapi? Mnatengeneza tengeneza vitaasisi vyenu vya kupiga hela. Sijui, yani maneno ni mengi, yale maneno yanakuwa mengi, unayajaza unayajaza. Sisi ni binadamu, kama ulivyosema, wanawake sisi kidogo we are fragile. Ilifika a point nikasema sasa jamani, mimi taasisi sitaki tena. Sitaki tena, yani I don't want anything about it. Lakini nilitoka katika ile hali sababu ya vitu viwili. Kwanza, sababu ya support system ambayo niko nayo. Alhamdulillah, mimi katika jambo kila siku huwaga namshukuru Mwenyezi Mungu, ni wazazi wangu na familia yangu. Ni watu ambao mmekuwa mkinisupport, yani katika kila jambo. So wakati nasema mimi hii taasisi ya Sisters in Iman basi tena sitaki, I remember my mama aliniambia, paka hili wazo unataka kuanzisha hii taasisi limekuja kwako, it means Mwenyezi Mungu anataka ulifanye. So even it means dunia nzima ikae against you, mimi kama mama yako nitasimama Imara kuhakikisha kwamba unasimamia ndoto zako. I will fight for it.
Yeah.
It is your dream and it will happen as long as I'm alive.
Yeah.
Kwa hiyo iko cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, nina support system.
Mhm. Mm.
Lakini kitu cha pili ni imani. Imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hakuna jambo linashindikana.
Mm. Mhm. Mhm.
Because la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu hampi mja mtihani asoweza.
Asoweza.
Kwa hiyo in anything ambayo unapitia changamoto, just know Mwenyezi Mungu alishaona kama unaweza kupitia hiyo changamoto.
Yeah. Yeah.
Just kurudi kwake kumuomba akupe saheli ya nafsi yako ili uweze kuvuka hizo changamoto.
Yeah.
Na there's always, siku zote baada al-usri yusra, baada ya machangamoto mengi unajikuta kuna heri kubwa ambayo inakuja.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kikubwa kwanza ni supporting system ambayo nilikuwa nayo, lakini pia imani kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mhm.
Na kwa mabinti wengine nitawashauri kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kunaleta heri nyingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani Mwenyezi Mungu ndo kimbilio la kila kitu.
Mhm.
Lakini pia tuseme consistency, kuamini katika kile ambacho unakifanya.
Yeah.
Find your purpose, find your niche, alafu stick to it.
Mhm.
Hata kama watu wengine watakuona we hufai, as long as wewe unaona kinafaa na kinaleta maendeleo, hakivurugani na kitu chochote katika jamii, basi kifanye.
Mm. Yeah. Mm.
People will understand you through the way.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo hapo inaendana kabisa na sasa hivi swala zima la emotional intelligence.
Yeah.
Watu wamewekeza zaidi hapo. Makampuni mengi, taasisi nyingi, maofisi, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inavurugana.
Yeah. Hakika.
Kuna mivutano ya kila kitu.
Ni ukweli.
Ajenda zinatofautiana, matabaka ya ndani kwa ndani, sera zinatofautiana. So naona makampuni mengi sana wanawekeza kwenye the emotional intelligence ya wafanyakazi wao, namna ya kuweza kutackle challenges zinazotokana na watu, namna ya kuendea watu, namna ya kuongea na clients, namna ya kama kiongozi, your intellectual part inatakiwa iwe very strong.
Yeah. Yeah. Very.
Sometimes they can challenge you, especially nyinyi mnaoenda kwenye ma forums huku.
Sana.
You can be challenged na uliende vipi lile swali uloulizwa, usilione kama vile huyu amenidharau, limekutrigger, yani unaelewa, because we are emotional creatures.
Yeah, true. Limekutrigger.
So mtu anaweza kakuuliza swali likaenda likatrigger something inside you. So intellectual wise unatakiwa uwe very strong as a woman, especially unavoendea vitu kama hivi like makongamano, maofisini.
Yes.
So tukija kwa hawa watu ambao unawamentor, ningetaka kuhamasisha uponder on this matter also, kwamba kuna swala la emotional intelligence ambalo wanatakiwa walifahamu na wawe equipped nalo.
Yeah. Yeah.
Unavyoenda kufanya mentorship za hawa wasichana, umeongelea kwamba unawashauri wasimamie ndoto zao, waziamini, lakini you need also to tell them they need to be ready to be challenged intellectual wise.
Yeah. Na okay. Na ndio maana ndani ya Sisters in Iman, I think nilikwambia ndani ya Sisters in Iman tuko wasichana kutoka kariba mbalimbali.
Yeah.
So in Sisters in Iman also tuna watu wa mental health.
Okay.
Na siku hizi ukiangalia hapa katika society community, unajua ni watu wengi sana wana matatizo ya afya ya akili bila wenyewe kujua.
Yes. Yes.
Na hii yote ni kwa sababu kunakosekana emotional intelligence.
Yeah.
Watu hawajui ni namna gani wanaweza kubalance hisia zao. Na kwa kiongozi it's very very important kuweza kujua ni namna gani una balance hisia zako.
Yeah.
Unajua viongozi ndio watu ambao wanakuwa triggered sana. Sasa kiongozi, mtu kaja kakukomentia kwenye Instagram, unaruka.
Kabisa.
Imeshakuharibia sifa yako ya kwanza ya uongozi.
Very true.
Kwa hiyo emotional intelligence is very important. Na kwa nini emotional intelligence? Kwa sababu unakuwa unajua ni namna gani naweza kuzihandle hisia zangu. Saizi hapa naongea na Irada. Irada na characteristics 1 2 3 4 5, natakiwa niweje?
Yeah.
Irada akiniongelesha hivi, natakiwa nijibu vipi? Kwa hiyo emotional intelligence ni somo kubwa sana, na tunashukuru sisi kwenye taasisi yetu ya Sisters in Iman tumekuwa tuna hizo training.
Yeah.
Na kuna training ilikuwa is darasa duara tulifanya last year, ya tulikuwa tunazungumzia namna ya ku handle emotions zetu.
Yeah.
Ilienda sana, ndo tukajua kwamba kumbe kuna hili tatizo la emotional intelligence katika jamii.
Yeah.
And halijaanza kwetu, limeanza kipindi hiko cha nyuma cha wazee wetu, mababu zetu, hata mitume.
True. True. True.
Kipindi Mtume Muhammad amefariki, kuna baadhi ya maswahaba walikataa kukubaliana na ile hali.
Yeah.
Yote hii Ni emotional intelligence. Kwa hiyo it's all about emotions, kuunderstand ni jambo gani linapokuja na alipokea vipi. It all deals inside emotional intelligence.
Na hapo hapo katika kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when everybody was like devastated, it took someone stronger emotion wise, a very good intellectual, mwenye sifa za uongozi, akasimama akasema, kama uliingia kwenye hii dini kumfata mtume, basi mtume kafa.
Yes.
Kama uliingia hii dini kwenye hii dini kwa ajili ya Allah, basi dini inasimama na mtume amefariki na tutamzika na dini itaendelea kusimama.
Kwa ajili ya Allah. Itaendelea.
So sometimes in the middle of chaos, there should be that someone who is emotionally very capable to organize everybody else, na pale ndipo sifa zako za uongozi zinapoonekana.
Intelligence capable. Zinaonekana.
Yes, so hiyo ni take ambayo tumetaka watu wafahamu. Kwenye upande mzima wa emotional intelligence, unatakiwa ujue trigger points zako pia ni nini wewe as a person. Kuna na hizi ni just kwenye communication skills as well.
Yes, ni lazima ujijue, ujifanyie self assessment.
Assessment, yes, ujue trigger points zako ni nini.
Na hii changamoto nyingi watu mabinti au watu wengi hata jinsi ya kujiscan wenyewe hawajui.
Yeah.
You need to do your self assessment. You understand what is your sometimes, yani hemu tenga muda wa wewe peke yako.
Wafanyeje? Just take them step by step. Yeah.
That is where you'll understand yourself. Tenga muda wa wewe peke yako. Yes, tunajua tuna busy schedule, but just find a day ambayo utakaa peke yako, utajiscreen.
Yeah.
Mimi Dr. Salma ni nani? What is my niche? What is my purpose? Mimi nataka kuwa labda daktari wa filosofi. Nifanye nini ili kuhakikisha nakuwa huyo daktari wa filosofi?
Yeah.
What is my weak point, is my trigger point, ili nijizuie sasa ile trigger point yangu nisiifikie.
Yeah. Yeah.
What is my strength, ili nijiongezee ubora katika kile ninachokifanya katika fanisi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo self assessment is very important.
Yeah.
Ndani ya Sisters in Iman pia huwa kila mwisho wa mwaka tunafanya capacity building program, lakini pia tunafanya vision board.
Yeah.
Yeah, unajifanyia assessment mwaka huu mzima umefanya nini, kipi umekifanya kwa ubora zaidi, kipi kilikutrigger, what was your weakness, mwakani unataka uboreshe nini.
Yeah.
Kwa hiyo it's very important as a human to do that to yourself.
Yeah. Yeah.
Inakusaidia kuji-upgrade mwenyewe.
Yeah, that's true.
Yeah.
Sawa, sasa hebu tuende kwenye upande wa style and fashion. Ehe, mambo nayapenda hayo.
Napenda.
Umetuambia ile story ya Russia.
Yeah.
Moja kati ya kitu kilikufanya mtu akakuspot was the national flag ambayo ulikuwa umevaa.
Yeah.
Na sometimes naona pia unavaa zile brooch za the national flag unavaa pale.
Yes.
So nikanote nikasema nitakuja kukuuliza huku tukifika kwenye upande wa style.
Okay.
Watu tunapenda sana style zako.
Yeah, thank you.
Modesty, yes, modesty, but you're very, yani kwa kifupi huwa una stand out. Na umejipata.
Kama wewe wanasema mtoto wa simba ni simba.
Ni simba, yani wewe, yani alafu simba jike, yani kwenye upande wa style. Ninapenda the way ambavyo hujawahi kuiacha modesty yako, lakini we can see a fashionable Salma throughout your attires.
Yeah.
Na ni kitu ambacho watu mnatakiwa muzingatie, kuwa na your personal style, your identity, ambao ukitokea tu hivi mtu anasema huyu ni Salma, huyu ni Irada, huyu ni Asma, huyu ni nani.
Yeah. Yeah.
So ningependa watu waelezee style yako, umeamuaje kustick na hiyo style ambayo tunakuona nayo kwenye mitandao, na watu wajue ina faida kwa sababu iliweza kukufanya mtu akakuspot.
Yeah. Yes.
Na mtu akikuspot kulingana na the way ulivyovaa, anaweza sasa kuona hapo umebeba nini na hapo umebeba nini, but you had to be spotted. Umeelewa? Kwa hiyo unachovaa lazima uzingatie sana sana. Ndio maana kila siku tunaongelea kuhusiana na kustand out kwa mavazi yako. Ukiingia kwenye chumba watu watakujudge kulingana na mavazi yako until ukianza kuongea ndio unaweza ku add more points to yourself. So take us through your style.
Okay. Kwanza mimi kuna msemo mmoja ambao naupendaga, unasema your style should speak before you do. Yaani ukienda sehemu, yani nguo zako tu jinsi ulivyopendeza vile vinakutambulisha wewe ni nani kabla hujaanza kuzungumza.
Yeah.
And my hijab imekuwa ni my icon, my fashion, my style, ile style yangu ya hijab imekuwa kwangu ni icon ya kunitambulisha.
Yes.
Na it's a tag to my Muslim sisters Wasione hijab kama vazi la kizamani. It's the way you spice up nguo.
Yeah.
Tunaona hata wewe you're doing a very good business with Irada Style.
Yes.
The way you spice the modesty outfit. Yani you don't make it boring.
Yeah.
Watu walishazoea hijab labda being a modest woman uvae majuba kule. Lakini no, you can still be in a fashion way, sensible, stylist, but huko kwenye stara yako.
Yeah.
So that is it. Mimi ni mtu napenda sana fashion. I think it run in the family. Yo, my mother, hey, you're rocking.
Yeah, yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa naona wana familia mnapendeza, mna nini, kwa hiyo nimeadapt na I love, kama nilivyosema, I love my outfit to speak for me before I speak.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo it represent who I am. Na hijab yangu sijawahi kuiacha. Imenisaidia sana ku stand out.
Yeah.
Hijab yangu imenisaidia ku stand out kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa as a Muslim girl.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na behind the scene ulikuwa unaniambia hiyo point hiyo kwamba hijab yako ilikusaidia ku stand out, ukaniambia kwenye graduation ceremony.
Yeah, graduation ceremony nikiwa Zambia.
Yeah, tell them about that.
About the okay.
Tell them about that. Yeah, as in that moment.
Oh, that moment.
Yeah.
Kwanza, kwenye ile graduation ilikuwa ni ya maprofesa 400. They coming all over the world. Nilikuwa binti wa Kiislamu chini ya miaka 30 peke yangu, nikiwa na hijab yangu. Kwa hiyo everyone was wondering, hey, umewezaje ukiwa uko ndani ya hilo joho na nini? Inawezekana. Unajua sisi Waislamu tumepewa akili sana.
Yes.
It's true.
It's true.
Kama binti au kijana wa Kiislamu anaweza kuhifadhi juzuu 30 ukamtajia aya yoyote akakusomea, sasa unashangaa mimi navaa joho la PhD nikiwa chini ya umri wa miaka 30, jamani.
Clock it. Clock it.
Clock in.
It's true.
Yani we are very smart, we are very bright yani. Na siku zote I'm carrying it as a badge of honor. Hata ukiangalia katika historia ya invention, algebra ilikuwa innovated na Muislam.
Yes.
Ukija kwenye medicine, dawa, hizi zote Waislamu sisi ndo the first inventors.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo we have that legacy, we are smart. Kwa hiyo tusijichukulie poa hata.
Yes. Na ni unajua ni narration tu za kihistoria kwenye kufuta some facts, some historical facts about Muslim na maendeleo yao na vitu ambavyo wamegundua, because wana the Western propaganda katika ku control the medias na vitu kama hivyo. But we know we are good, we know what we are capable of, na from the lioness herself mmeweza kuyasikia hayo. Mwisho kabisa tumalizie maono ya Sisters in Iman
Okay, maono ya Sisters in Iman, sasa hivi tuko katika kutekeleza miradi ambayo
kwa kuzingatia hasa huu mwaka 2026 with the Iftar Gala coming, maono yenu mwaka huu ni nini?
okay. Okay, maono yetu mwaka huu ni kuhakikisha tunainua mabinti wengi zaidi katika sekta ya uongozi na uchumi, hasa tukitegemea tuna plan kufanya event yetu which is coming kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na event ambayo imetufanya sisi tujulikane ni event kubwa sana ya Iftar Gala. Through Iftar Gala ile tunakusanya funds, tunapeleka kwa mayatima, lakini zile zile funds zogo nyingine zinazobaki ndio tunafanya hizi training za kuwainua mabinti wa Kiislamu. Tunaendelea kumsherehekea mtoto wa Kiislamu, kumuonyesha kwamba yeye beyond the hijab she can be anyone she wants to be.
Yeah.
Yeah.
Suti au abaya?
Abaya ndugu yangu.
Yeah.
Mambo ya teal green.
Sasa mwaka huu theme ni nini?
Mwaka huu theme ni teal green and white, kama tuko peponi tu. Na ukizingatia tuko katika mwezi wa kumsherehekea mtoto wa kike, event yetu itakuwa tarehe 8 na tuna surprise nyingi kwa ajili ya mtoto wa kike.
Jamani, teal green and white. Okay.
Yeah.
Inafanyika wapi?
Inafanyika Serena Hotel.
Serena Hotel tarehe 8 mwezi March.
Yes. Yes, mwezi March, mwezi wa wanawake, mwezi wetu wa kuringa.
Okay. Mwezi wa wanawake. Why green?
Why green and white? Ukisoma historia ya dini yetu, green and white rangi za peponi. Kwa hiyo sisi ni watu wa peponi.
You got it. Got you, got you, got you, baby girl. Jamani, that was Dr. Salma Idd. Thank you so much for blessing us with your boldest stories za harakati zako za wanawake na uongozi.
Yes. Yeah.
Na tuko 2026, tukutakie heri katika mapambano yako ya kuelimisha wanawake, ya kuongoza wanawake na wasichana ambao utawa inspire ili ututengenezee ma Dr.
Thank you. Thank you. Yeah.
Salma Idd wengi, wengi, wengi.
Yeah. Na mimi nataka mpaka 2026 ikiwa tunaelekea mwishoni, Kuwe nimetengeneza mabinti wengine, because so far kuna baadhi ya my mentees ambao wanafanya vizuri na waona mpaka nasikia raha, like yes, sababu lengo langu kubwa, hata kwenye uongozi ndio maana nimesema naongoza kwa kushirikiana. Hata leo mimi Salma Idd nisipokuwepo, basi kuna wengine ambao wanaweza kuisimamisha taasisi. Kwa hiyo my dream is to see a lot of girls ambao wanafanya vizuri zaidi yangu. Yani hakuna raha ya mwalimu akimwona mwanafunzi wake amekuwa anafanya vizuri kushinda yeye, inaleta hamasa kwamba wow, I did a great job. Kwa hiyo my dream is to see another young girls ambao wanafanya vizuri kushinda mimi katika nyanja mbalimbali. Sisi mabinti wa Kiislamu tunaweza, sisi sio madhalili, we are strong. Ukiangalia katika historia ya Uislamu umeonyesha wanawake wakiwa wamefanya mambo makubwa. Tuna Bi Khadija, mwanamke wa kwanza wa mfano. Kwa hiyo my dear girl child, my dear sisters in Iman, you can be anyone you want to be with your Iman, with your hijab, with your faith and confidence on.
Thank you so much. Sitaki kuongezea chochote. I'm just gonna brush it off the shoulder there. That was Dr. Salma Idd, ladies and gentlemen. Now that's how we end our podcast. Behind the Style. Ulikuwa nami Irada Pa.